Jumla mashahidi 18 upande wa mashtaka walitoa ushahidi na vielezo 12 ambavyo vilitolewa hapa mahakamani. Na upande wa utetezi kama ambavyo eleza, washtakiwa walijitetea wenyewe kwa maana mashahidi wanne. Na maamuzi yamefikiwa na mahakama kama mnavyoona kwamba wametiwa hatiani. Jambo la kwanza, kwa mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka, kwa wametiwa hatiani, na baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa yote mawili, lakini na kila mshtakiwa kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kila mmoja kwenda kwa yule muhanga husika, na ile adhabu inaenda kwa pamoja. Inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo limejiri, na mahakama kama ilivyoeleza, upande wote ule, aidha sisi upande wa serikali au upande wa utetezi, kama hujaridhika basi unaweza ukakata rufaa. Kwa hiyo kama tulivyoeleza ile siku ya kwanza kwamba watu wawe watulivu, shauri limefika mwisho, maamuzi ni hayo na kila jambo limeenda kadiri ya utaratibu wa sheria. Kwa hiyo hakika haki imetendeka kama ambavyo ilivyo utaratibu katika nchi yetu. Yanapotokea mambo kama haya, basi watu wanatakiwa watulivu, mahakama ifanye kazi yake.
Mheshimiwa Hakimu amesoma hukumu yake na nafikiri kwa sababu itakuwa kwenye written form tutawapatia. Lakini kwa leo kwa sababu nahitaji taarifa, basi ni vizuri tukawaeleza kile ambacho kilikuwa kinajiri muda wote, na hapa sasa muweze kupata kile ambacho tunaona kipo sawa. Kuna vitu vitatu vimejitokeza. La kwanza ni swala la hati ya mashtaka yenyewe kama ina uhalali au haina. Lakini ya pili ni swala la ushahidi ambao umejikita katika mambo mawili, kwenye utambuzi wa video halafu kwenye utambuzi wa mtu binafsi, ili hali ikaleta hukumu. Kuridhika au kutoridhika na hukumu, sisi kwanza kama mawakili huwa tunaheshimu maamuzi ya mahakama. Hilo ndio jambo la msingi. Kuridhika, mimi sijaridhika, kwa sababu tumefanya kazi yetu kubwa sana nzuri, na tuliona hakuna kesi ya kujibu. Huwezi kuja kuleta video za mtandao ukaja huku, kwa sababu mambo ya kesi walioshtakiwa, kwa mfano kosa la pili, hata anayeingiliwa naye alitakiwa ashtakiwe. Kwa nini aliruhusu wakati anasema yeye alienda kule akaenjoy akafurahi? Takiwa naye ashtakiwe. Ukiingiliwa baba, na wewe unatakiwa ushtakiwe.